Tumezungumza sana kuhusu watumishi wa serikali kusimamia uchaguzi au kutosimamia uchaguzi. Naunganisha na hilo kuaminiana, kwa sababu hata kama wasipochaguliwa, hata kama wakurugenzi wasiposimamia uchaguzi, tukaamua tutafute watu kutoka mtaani, kitu ambacho Watanzania hawajui, hawa watu kutoka mtaani hawaji tu hivi. Nchi hii ina chombo ambacho kinafanya vetting, ina chombo ambacho kinamshauri rais. Kwa hiyo hata kama kitachukua mwandishi wa habari kutoka mtaani asimamie uchaguzi jimbo la Dodoma mjini, huyu litamchekecha kutoka alipozaliwa, mama yake alipokuwa kliniki, mpaka na wazazi wake, mpaka na nini. Na chombo hicho kitakachomchekecha sio chombo cha chama cha upinzani wala cha dini, ni chombo cha serikali hiyo hiyo. Unaona, hiyo ile kitu nakwambia trust. Hata kama tukiamua wasimamie maaskofu, sio maaskofu wote, hao hao maaskofu, chombo hicho kinachofanya vetting kitawachunguza, kwa sababu kama mimi nilivyosema, sasa hivi katika nchi yetu kuna mashehe yani wakereketwa, yani mashehe CCM kuliko hata wana CCM wenzao, wana CCM waliopo. Kuna mashehe ni Chadema kuliko hata wana Chadema wenyewe. Kuna mashehe ni NCCR kuliko hata sisi wenyewe NCCR. Huwezi sasa hivi hapa ukachora mstari ukasema kwamba hawa hahusiani na siasa. Na nimalizie kwa kusema ni hivi, maana mimi nataka kuwa mkweli, eh? Na nataka kuwa mkweli kwa sababu ni lazima nyie vijana, na naona vijana wengi ni wajuzi, hatuko wote tangu mwaka 91, muelewe, msio mnaandika tu mnakimbizana na vitu tu mnaharibu. Unaona, katiba ya nchi inasema kila mtu ana haki ya kujiunga na chama cha siasa anachokitaka. Kwa hiyo mpaka utakapoteuliwa kusimamia uchaguzi, kila mtu anahisi utakuwa ni mwanachama wa chama cha siasa. Lakini ukishachaguliwa ndio unaapa sasa chama chako unaweka pembeni mpaka utakapomaliza ile kazi. Watu tunaowakataa na wakurugenzi tunaowakataa, sisi tunajua kuna wakurugenzi ambao walishakuwa viongozi wa chama, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, mweka hazina wa wilaya, mwenezi wa wilaya. Kwa kweli hawa wanaleta sura ambayo sio, hao ndio tunao wakataa. Kuna wakurugenzi ambao unawaona kabisa kwamba in practice wako madarakani, lakini wao wanacheza mchezo wa siasa, hao tunawakataa. Lakini mkurugenzi kama mkurugenzi tu ukimweka pembeni, ukaenda kuchukua labda pengine afisa utawala, ukaenda kuchukua pengine nani DT, ukaenda kumchukua nani, sidhani kama unaweza ukamkuta ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa. Nimalizie kwa kusema kwamba mimi ninapongeza huu mchakato, na ukweli ninampongeza rais kwa kusimamia huu mchakato, kwa sababu angeweza akakaa kimya kama marais wengine waliopita. Si Magufuli yuko hapa, si alikaa kimya wote yani kile kikombe sisi tulikinywea wote. Kwani unafikiri alifanya kwa mkono wake? Aliagiza vyombo. Hata huyu anaweza akaagiza vyombo, lakini amesema nataka kufungua ukurasa mpya.
Asante sana. Kwanza sisi wa CCT tumefika kwa kuwa tulipata mwaliko wa kamati ya bunge kuja kutoa maoni yetu kuhusu miswada hii inayohusu sheria za uchaguzi. Kwanza tuone hili ni jambo la muhimu sana kwamba tumeshirikishwa na Watanzania wengine katika jambo hili la muhimu sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais Samia ameonyesha nia yake ya dhati kwamba jambo hili lifanyike, kwamba kuwepo na sheria za uchaguzi ambazo zitazingatia yale ya muhimu ya kutuunganisha kama taifa na kuona kwamba amani na haki na maridhiano tunasema yanaheshimiwa. Na hii ndio nafasi ambayo kwa kweli ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba kuna umuhimu huo. Na hii ni kwa faida ya nchi yetu, sio kwa sasa tu, bali kwa vizazi vijavyo.
Tumekuwa na challenge ya wanasiasa kuwa na hofu ya wakurugenzi wa uchaguzi kuteuliwa na rais. Mimi nadhani hapa Ni hili jambo ambalo lina viongozi wa dini wanalikimbia. Viongozi wa dini sasa wameanza kukimbia majukumu yao, wanakimbilia kwenye siasa. Viongozi wa dini wameshindwa kutujenga katika misingi ya hofu ya Mungu, ili hata mtu ukiteuliwa, sawa, uende ukafanye kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekewa, lakini pia ukafanye kazi katika misingi inayostahili ambayo haitakuwa inaweza kutweza ama kudhulumu haki ya mtu, iwapo tu utakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo viongozi wa dini wasiende kwenye kutulazimisha kwamba viongozi wakurugenzi wasiteuliwe labda na rais. Sio dawa hata hao ambao watakao kuwa wanapatikana kwa njia nyingine yoyote iwayo, kama hawatakuwa na uadilifu, hawajajenga katika misingi ile ya kiimani, watafanya haya ambayo tunayakataa sasa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba viongozi wa kidini sasa washike nafasi yao. Waislamu, mashehe, maustadhi, maaskofu, mapadri, wachungaji waanze kuturudisha Watanzania kwenye misingi ile ya hofu, ili hata mmoja wetu anapoteuliwa kwenda kwenye nafasi fulani ya madaraka tusiwe na mashaka naye kwamba huyu anakwenda kufanya kinyume chake. Atakwenda kusimamia kiapo chake alichopewa kwa namna ambavyo atakavyokuwa ameamuliwa na mamlaka iliyomteua. Sasa nini kifanyike? Ni wazi kwamba bado mamlaka ya rais yanastahili kuendelea kufanya uteuzi kwa wakurugenzi. Wakurugenzi ambao wanafahamu mazingira ya kijiografia ya maeneo yao katika utawala. Nitawakumbusha kidogo, wengine mwaka 95 walikuwa bado wadogo. Uchaguzi mdogo wa Temeke. Tume iliajiri watu kwa ajili ya uchaguzi ule. Uchaguzi unakwisha, wapo waliokimbia na maboksi, wapo waliokimbia na mshahara sasa kupigia kura, na hawakupatikana mpaka leo, nafikiri unawatafuta. Kwa sababu ya nini? Hawakuwa na sehemu yoyote ambayo utakwenda kumtrace umpate kwamba huyu ni tuchukua msimamizi wa uchaguzi anatoka ofisi fulani, akiharibu tutampata sehemu fulani.
Kuhusu viti maalum. Viti maalum mimi naweza kusema ni wivu wa watu. Kwa sababu gani? Hii ni sehemu ya mchakato ya kukuza uwezo wa kina mama. Swala la kwenda kwenye uchaguzi wakapambane majimboni sawa, lakini si mchakato. Haya maswala tunajadili uchaguzi ujao, lakini tukijadili uchaguzi ujao tusiingize mambo ambayo yanahitaji mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba bado, haya ni maboresho ya sheria. Sasa unaposema huwahitaji viti maalum, maana yake uchaguzi ujao utapatikanaje? Na ukileta sababu ambazo unahitaji waende wakapambane majimboni, maana yake lazima ulete mabadiliko ya sheria, kitu ambacho serikali imeleta mswada wa maboresho, sio mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo mimi siungani mkono na hawa ambao wanasema viti maalum hawafai kwa sababu ni chuki tu na wivu, lakini mimi naunga mkono kwa sababu ni sehemu ya kukuza uwezo wa wanawake wa Tanzania waweze kuwa strong kwa ajili ya kwenda kwenye mapambano. Jamani, kila kitu kinaasisiwa, hakianzi kama mvua, na mvua huko inaprosesiwa na Mwenyezi Mungu, hatumuoni, ndio maana tunaona inaanguka tu, lakini kila kitu kina mchakato. Kwa hiyo swala hili mimi ni siungani mkono na watu ambao wanasema saizi mwanamke apelekwe jimboni akagombee na mwanaume. Hapati. Kwanza, asili ya Watanzania, sio Tanzania tu, asili ya wanadamu, mwanamke amemfanya ni chaguo la pili. Yaani hiyo ndio asili. Sasa unawezaje kumpambanisha mwanamke na mwanaume alafu mwanamke aweze kupata? Tunakwenda kuwapoteza kabisa. Waende wakajitolee huko kwenye majimbo wenye uwezo ambao washawezeshwa, wanaobaki wapate nafasi ili tuweze kukuza uwezo wa wanawake.